Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye channel yako ipendwa ya Mnyasa Media. Hatimaye uchaguzi wa Marekani ambao ulikuwa ukitazamwa duniani kote kati ya Donald Trump wa chama cha Republican dhidi ya Kamala Harris wa chama cha Democrat kule nchini Marekani, hatimaye matokeo ndo yako ukingoni. Bwana Donald Trump bwana ndo anaongoza kwenye kinyang'anyiro hicho akiwa na kula milioni 68 dhidi ya milioni 63 za Kamala Harris. Hapa nazungumzia kula zile za public votes, yani zile kula ambazo zinapigwa kwenye majimbo na raia wote wa Marekani. Lakini kula ambazo zinaamua nani aitawale Marekani, nani awe rais wa Marekani kati ya Kamala Harris dhidi ya bwana Donald Trump, basi kula hizo zinaitwa electoral votes. Katika electoral votes, kati ya kula 538 hivi sasa tunavyozungumza, Kamala Harris anazo kula 224 na bwana Donald Trump anazo kula 267. Yani hapo bwana Donald Trump anahitaji kula tatu tu, yani ndani ya zile kula 538 Trump anahitaji kula tatu tu ili aidhinishwe kuwa rais wa Marekani. Moja ya viongozi wakubwa duniani, kwa maana anazungumzia viongozi wa mataifa mengine ambao wenyewe wameshindwa kuficha hisia zao, ni pamoja na waziri mkuu wa Israeli bwana Benjamin Netanyahu akituma salamu za pongezi kwa bwana Donald Trump kuchaguliwa kuwa rais wa Marekani. Mwingine ni rais wa Ufaransa Emmanuel Macron, na yeye ameweza kumpongeza hadharani bwana Donald Trump kuwa rais wa Marekani. Mwenyewe Trump ameweza kujitangaza hadharani akisema kwamba Marekani imeshinda ushindi wa kimaajabu. Ndivyo bwana Donald Trump alivyoweza kuzungumza na wafuasi wake akiwa anahutubia mbele ya maelfu wakimsikiliza ndani ya nchi ya Marekani. Mtazamaji wa Mnyasa Media, kama ambavyo nilikueleza kwenye video nyingine ambayo niliweka hapa hapa Mnyasa Media, namna gani rais wa Marekani anapatikana, kura za raia wa kawaida, yani ambazo zinapigwa kwenye vituo vya kupigia kura, haziamui nani awe rais wa Marekani. Kura ambazo zinaamua awe rais wa Marekani nani ni zile kura ambazo zinaitwa electoral votes, ambazo hizo ndizo zinaamua nani awe rais wa Marekani, na kura hizo zipo 538 kwa maana ya jumla ya kura zote kutoka katika majimbo yote ya Marekani, ambazo hizo ndizo zinaamua nani awe rais wa Marekani. Hivyo Trump inawezekana ndani ya saa chache zijazo basi akatangazwa rasmi na tume ya uchaguzi ya taifa ya Marekani kuwa rais mteule wa Marekani. Shukrani sana mtazamaji wa Mnyasa Media, endelea kubaki nasi.